Kijana mmoja anapata nguvu ya kuwaletea watu wengine hisia za mahaba, lakini ataitumiaje? Usiku wa manane, mwanaume aitwaye Fluger anachimba kitu kinachoonekana kuwa kaburi. Ghafla radi inapiga na kumtupa mbali kuelekea kwenye gari lake la mizigo. Aliogopa sana, lakini akatabasamu na kuondoka eneo hilo. Kabla hatujaendelea, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, like na tuachie komenti yako. Sasa hii filamu inaanza na kijana anaitwa Kelly, mwanafunzi mwenye aibu kuliko wote shuleni. Hapa anaenda dukani kununua snacks. Anapotoka anagongana na mrembo ampendaye anaitwa Dominic akiwa na rafiki yake Sara. Ingawa Dominic anaonekana kumvutia, Kelly ni mwenye woga kiasi kwamba hawezi kuzungumza naye. Sasa Kelly bwana ana ugonjwa wa kupenda kula vitu ambavyo sio chakula. Leo kuna hawa jamaa Nelson, Reed, Tony na Brad wanamkuta akifanya hivyo na kuanza kumnyanyasa. Dominic anajaribu kumtetea lakini akashindwa. Wakaendelea kumnyanyasa huku akirekodi tukio hilo. Kwa bahati nzuri, mmiliki wa duka anaingilia na kumaliza tukio hilo. Shuleni ugonjwa wa Kelly unaonekana kuzidi kuwa mbaya. Anaishi kwenye kontena pamoja na mama yake Bernice. Pia tunakutana na Red Elk ambaye anafanya aina fulani ya matambiko. Leo daktari anamtembelea Kelly na kumshauri aone daktari bingwa kwa kuwa tatizo lake ni la akili, si la mwili. Sasa tunarudi upande wa pili kwa mzee wetu Fluger. Hapa anawashawishi watu kwamba anaweza kuponya ugonjwa wowote kwa mikono yake endapo mgonjwa atamlipa. Mwanamke mmoja mwenye tatizo la mguu anajitokeza na anakubali kuponywa, na Fluger anaweka mkono wake juu ya goti lake. Kimuujiza, mwanamke huyo anapona mbele ya umati wa watu. Akiwa amevutiwa, Bernice anamwomba Fluger amsaidie mwanaye, naye anakubali. Baadaye Red Elk akamfuata Fluger na kumtaka arudishe nguvu ya uponyaji ambayo ameiba kwa mababu, lakini Fluger anakataa na kumwambia usijaribu hata kunidhuru, maana yeyote anayejaribu nidhuru huishia kujiumiza mwenyewe. Fluger akaongozana na Bernice. Wanapofika nyumbani, Fluger anasisitiza kulipwa kabla hajaanza matibabu. Matibabu yakaanza. Akamgusa Kelly, lakini akahisi kama kuna nguvu inamsukuma, ikabidi aelekee bafuni kujituliza. Fluger anarudi akiwa anavuta sigara, na anapomgusa Kelly tena, anapitia magonjwa yote ya Kelly na ghafla anaanguka na kupoteza maisha. Kelly akaamka na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu akamwambia mama yake kuwa anahisi njaa. Bernice akawa anamkagua mwanaye huku akiwa kama haamini. Asubuhi inayofuata Kelly anajikata kidole kwa bahati mbaya, lakini jeraha hilo linapona mara moja. Anamwambia mama yake, lakini mama yake haamini kabisa, akiwa na furaha tu kwamba ugonjwa wake unaonekana kupona. Baadaye Kelly akiwa matembezini anakutana tena na Dominic. Kwenye maongezi Dominic akamwambia anamuona ni wa tofauti. Kelly anapogeuka kuondoka, Reed anatokea na kumpiga, lakini kila pigo linarudi kwake, jambo hili linalomwogopesha kiasi cha kukimbia. Kelly anamwambia mama yake kilichotokea. Ghafla kuna mlango kugongwa kwa nguvu. Kufungua hivi anaonekana Gus ambaye ni baba wa Reed na Nelson na pia ni kocha wa shule. Anahoji ni nani aliyempiga mwanawe. Kelly anaeleza, lakini Gus haamini, jambo linalomkasirisha Bernice na kumfanya afoke na kufunga mlango kwa hasira. Baada ya hapo, Kelly akawa anamwonyesha mama yake nguvu zake, akamwomba mfinye, na yeye ndiye akayehisi maumivu badala ya Kelly. Akaonyesha pia hata moto hauwezi kumdhuru. Leo shuleni, Sara anamwazima Dominic kibanio cha nywele. Darasani, Kelly akiwa amekaa nyuma ya Dominic anaona kibanio hicho kikianguka, akakiokota na kukinusa kimahaba na kumrudishia. Sasa baada ya hapo anaanza kupata fikra za yeye na Dominic wakiwa katika faraga wakienjoy. Cha kushangaza, Dominic anaonekana anaanza kuhisi kitu kisicho cha kawaida, na Sara pia anaanza kupata hisia kama hizo. Katika mawazo yake, Kelly anamuona Dominic na Sara wakimkumbatia na kuwafanya wote hisia zao zizidi hadi Sara akatoa sauti darasani. Kelly anastuka, anaamua kuinuka kwenye kiti chake na kuondoka haraka, huku darasa zima likibaki na mshangao. Usiku huo kulikuwa na pati ufukweni ambapo Nelson na marafiki zake wanaonekana kumsumbua Dominic. Kelly anaona hilo na anaingilia kumtetea. Washikaji wakawa wanamtishia, lakini kwa nguvu zake za sasa hakuogopa. Ikabidi Gus aingilie kuwaachanisha. Akiwa amekasirika, Kelly anachukua baiskeli yake na kuondoka. Brad na marafiki zake wanaamua kumkimbiza na magari huku wakimtishia kumgonga. Kwa bahati mbaya wakamgonga tairi la nyuma na Kelly anaanguka na kugongwa na gari. Lakini cha kushangaza, Brad ndiye anayepata majeraha. Marafiki zake wanaonekana kushtushwa na hili tukio. Wanajaribu kupiga simu ya ambulance, lakini wanashangazwa na wanaamua kukimbia wanapoona Kelly hana jeraha lolote. Dominic na Sara wanafika eneo la tukio, lakini wanashangaa kumwona Kelly bila hata jeraha. Ikabidi awaeleze.
Hatimaye polisi wanafika eneo la tukio pamoja na mama yake Kelly. Polisi wanahoji nini kimetokea, lakini wote wakadanganya na kusema Kelly ndiye mwenye makosa. Asubuhi iliyofuata, Dominic anaonekana na Kelly wakiwa wanapiga stori kama watu wanaopendana. Wakati huo huo, tunaonyeshwa Nelson na marafiki zake wanapanga kulipiza kisasi. Jioni hiyo, mama yake Kelly anaonekana kama hajisikii vizuri. Ikabidi Kelly atoke kwenda kumletea dawa. Muda huo Nelson na marafiki zake wanaonekana wapo nje ya kontena lao, na mara tu Kelly anapoondoka wanaanza mpango wao. Wanaifunga sehemu ya chini ya kontena kwenye gari, kisha kuivuta na kuifanya idondoke kwa nguvu na kufanya Bernice ashindwe kufungua mlango. Mshtuko huo unasababisha gesi ianze kuvuja ndani, na muda mfupi baadaye kontena inalipuka, Bernice akiwa ndani. Kelly anajaribu kumwokoa mama yake, lakini inashindikana. Baadaye hospitalini, polisi anarudisha mali za Kelly. Red Elk anamwomba polisi msaada wa kurudisha nguvu anazosema ni za mababu, lakini polisi haamini. Baada ya kumwaga mama yake, Kelly ikabidi aende kwenye kaburi la Fluger, huku Dominic akimfuata kumfariji na kupa pole. Kisha akambusu shavuni, jambo lililompa Kelly ujasiri wa kumbusu Dominic kama alivyokuwa akiota siku zote. Hapo hapo Dominic anatambua kuwa Kelly ndiye aliyesababisha tukio la ajabu alilohisi darasani siku ile, hivyo akamstopisha kisha akamuaga na kuondoka. Baada ya hapo Kelly anaonekana anakula moja ya majani kwenye kaburi la Fluger na ghafla anatapika. Sara anaonekana kwa mbali akitazama kila kitu. Baadaye Sheriff akamchukua Kelly kumpeleka kwenye makazi ya muda. Wakiwa njiani, polisi akawa anamfariji Kelly. Wakati huo Kelly anawaona waliohusika na kifo cha mama yake wakipita kwa kasi kwenye gari yao huku wanafurahia, na kwa hasira anaruka nje ya gari na kuwafata. Washikaji wakaelekea mtoni ambako Tony akaruka majini. Kelly akasogelea nguo zake na kuchukua tisheti yake na kisha akaanza kujinyonga kwa nguvu. Na wakati huo Tony akaanza kuhangaika ndani ya maji. Nelson akamvuta Tony hadi ufukweni, lakini tayari inakuwa ameshachelewa. Red anageuka na muona Kelly na kwa uoga anakimbia. Akiwa kwenye harakati za kumdhuru mwingine, Sheriff anafika na hivyo Kelly ikabidi aondoke. Usiku huo akamtembelea Dominic na kumwambia mipango yake ya kulipiza kisasi, lakini Dominic akamshauri awafanye wakiri makosa yao, asiwalipizie kisasi. Siku inayofuata wakiwa shuleni, Kelly akamchokoza Tony ambaye kwa hasira akamwagia kemikali, lakini yote ikamchoma mwenyewe. Sara kwa hasira akampiga Kelly kwenye sehemu za siri na kwa mara ya kwanza akahisi maumivu yake. Akawa anamsogelea Nelson, lakini Sheriff anafika na kumfanya Kelly aondoke. Jioni hiyo, Sara anamwambia Nelson kuwa alimwona Kelly akila yale majani ya ajabu na anadhani huenda ndiyo udhaifu wake. Wanaamua kukusanya majani kutoka kaburi la Fluger. Asubuhi inayofuata, Red Elk anapata ruhusa ya kufungua kaburi la Fluger. Upande mwingine, Gus anaonekana akiwafundisha vijana. Na leo Sheriff kaupata mnyororo uliotumika kubomoa trela ya Bernice na ikabidi aanze kuhoji. Kelly anajipenyeza ndani ya gari lao na kuchukua kifaa cha kutobolea. Nelson akamuona na akataka kumrushia yale majani ya usiku, lakini Kelly akaanza kujitoboa na wakati huu Oni Nelson ndiye anayeumia. Sheriff ikabidi aingilie na kujaribu kumtuliza Kelly. Muda huo Dominic naye anawasili na Gus akionekana anajaribu kumzuia Kelly. Nelson naye anapata nafasi na anamnyunyizia Kelly yale majani na kumdhoofisha, lakini Dominic anamsaidia kwa kumsafisha. Gus akachukua bunduki ya Sheriff na kumlenga Kelly, lakini anapofyatua risasi anaishia kujiua mwenyewe pamoja na mwanawe Nelson. Baada ya hapo, Dominic na Sheriff Adler ikabidi wamshawishi Kelly arudishe nguvu hizo. Usiku huo, Red Elk akaandaa ibada ya kuzirudisha, lakini Kelly amekuwa nazo kwa muda mrefu kiasi kwamba haiwezekani kuziondoa bila kumuua. Kelly akabadili mawazo na kujaribu kuondoka, lakini kwa bahati mbaya askari mmoja akaamua awamalize yeye na Dominic. Kabla hajafa, Dominic anamwomba asiziachie nguvu zake. Akiwa na nia thabiti, Kelly anaamua kwamba nguvu hizo zitakufa pamoja naye. Kelly anakula moyo wa Fluger huku akipitia maumivu yote aliyowahi kuyapata kabla ya kufa pamoja na Dominic. Baadaye miili yao inapokuwa ikisafirishwa, Dominic anaamka ghafla, sasa akiwa anamiliki nguvu hizo mwenyewe, akiwa na muonekano wa kisasi machoni. Huu ndio mwisho wa video ya leo. Tafadhali kumbuka kubonyeza kitufe cha subscribe, like na tuachie komenti yako.